Mmepeleka na barua, bahati mbaya zaidi wameandika na barua.
Ipo ndani. Dada, leo mbunge amekuja kukupa pole.
Binafsi kwanza nianze kwa kutoa pole kubwa sana kwako mwenyekiti na wananchi wa kijiji hiki cha Makombe kwa kadhia hii kubwa iliyotokea ya upepo mkali na mvua ambayo imepelekea kuwezuka kwa mabati yaliyokuwa yamefunika madarasa yetu haya. Binafsi namshukuru Mungu kwa sababu katika taarifa yenu hatukupata taarifa ya mtu yote aliyeumizwa katika jambo hili. Hili jambo la kumshukuru sana Mungu kwa sababu wakati mwingine kama hili linatokea wanafunzi wako madarasani inakuwa ni hatari sana. Kwa hiyo kwangu mimi ni kushukuru wewe pia, lakini pia ni kushukuru uongozi wa chama kwa jinsi ambavyo umekuwa umetoa kipaumbele kwa maisha ya watu. Mimi binafsi yangu kupitia uongozi wa chama nilijulishwa kwamba kuna kadhia imetokea hivi, lakini pia ofisi ya mkurugenzi kunijulisha na madiwani wenzangu kwamba kuna jambo ambalo limetokea katika eneo hili. Na ndipo walipokuwa wanakuja mwenyekiti, nilitoa salamu zangu za utangulizi kwamba watangulize salamu za pole, lakini nitakapata nafasi na mimi nitakuja. Leo nimepata nafasi nikasema nije niyaone mwenyewe. Binafsi yangu nieleze kwa masikitiko makubwa sana, kusikitishwa na hili janga lilotokea, lakini wakati mwingine kila jambo tukiamini Mwenyezi Mungu, manake tunaamini kwamba jambo hili amelipanga yeye. Na kama amepanga yeye, manake kuna sababu zake nyingi. Lakini sababu kubwa ni hii ambayo mkurugenzi ameeleza kwamba tunatakiwa tupandishe kozi hapa, tufunge gebo sijui linta ili mambo yakae vizuri. Maana ikisingekuwa kivunga hiki huenda tusingelifikiria jambo hilo. Na tungekuwa na darasa ambalo mwisho wa siku lingeweza kutuletea maafa mengine makubwa ambayo tunamuomba Mwenyezi Mungu atuepushe nayo. Na mimi binafsi kama mbunge katika kuunga mkono hatua mbalimbali ambazo zinafanyika katika eneo hili, nitatoa kiasi cha shilingi milioni 5 mkurugenzi, ili sasa fedha hizi zikiunganishwa na hizo ambazo nyinyi mtaongeza katika halmashauri, tuje tuyajenge madarasa haya mapema iwezekanavyo. Natambua kwamba shule hizi zimefunguliwa tayari, na kama shule zimeshafunguliwa wanafunzi wanasoma, manake ujenzi wake lazima ufanyike haraka sana. Kwa hiyo ni maelekezo yangu kwa injinia wetu hapa, alete timu yake hapa na wanakijiji nao kupitia serikali yako Mheshimiwa Mwenyekiti, mlete watu ili wa support ili haya ikiwezekana by wiki ijayo hivi vijana wetu warudi madarasani wasome, sio kuendelea kuminyana katika madarasa mengine kwa sababu ya muda wanaopoteza katika ujenzi wa elimu, lakini pia kuandaa vijana ambao watakuja kutujengea vizuri taifa letu kwa siku zijazo.
Amesema Mheshimiwa Mbunge, nianze kule tulipotoka kile kijiji cha kwenye Makombe.
Makombe.
Kule ni tatizo ni kubwa zaidi ambalo tumeshaanza kuchukua hatua kama halmashauri, na leo nashukuru Mheshimiwa Mbunge ametuongezea nguvu katika ile gharama tuliona milioni 26, anasema atatuongezea milioni 5. Sisi tunashukuru. Kwa ile ikiingia itaenda kutusaidia zaidi, na tumeshaanza rasmi pale, tumeshafanya tathmini, mhandisi nafikiri kazi itaanza kesho rasmi. Ndani ya wiki moja tutakuwa pale madarasa yataanza kutumika. Kwa ni madarasa hapa ya kata ya Bwilingu pale tuna tatizo la madarasa mawili, lakini tunasaidia, tunawashukuru CRDB kujengea madarasa kwa wanafunzi tumewapeleka kwenye madarasa yale mawili ambayo ni mapya. Yale mengine yamechoka sana, kwa hiyo kwenye bajeti ya mwaka huu tuna mpango wa kujenga yale madarasa mawili mengine kwa sababu tumetenga fedha kwa vyanzo vya ndani. Kwenye shule hii ambayo ni ya Bwilingu, Bwilingu B, Bwilingu A.
Hey.
Hapa tunachukua hatua haraka, kama tumemwita mdau hapa atatusaidia, lakini sisi kama halmashauri tunahitaji kesho kuja kufanya tathmini hapa, turejeshe hali ya madarasa moja inayotumika pamoja na pale. Kuna upande ile nyumba ya mwalimu nao tunakuja kesho kufanya tathmini hiyo, halmashauri tuna uwezo, kwa hiyo ina maana tutalichukulia.
Tulipopata hili janga, maana mimi nimepata katika siku mbili, siku ya kwanza na siku ya pili, lakini mkurugenzi na stafu wake wote walikuwa wako site kutufariji na kututia moyo kuwa hili jambo litashughulikiwa. Lakini pia mbunge yuko Dodoma, tulipompa taarifa yeye ametukimbilia kwa haraka na kupongeza sana kwa kutukimbilia kwa haraka. Tuna matumaini na mimi kwenye kata yangu kama mlivyoona hapa shule ya msingi Bwilingu imeathirika. Haya, ili hapa darasa moja tulikuwa mbele yetu Na nyumba ya mwalimu na yale madarasa ambayo yamechakaa yalinyanyuka na yana hali mbaya kwa kweli. Lakini tumepata tumaini kufikiwa na mbunge na mkurugenzi na uongozi mzima, injinia halmashauri.